Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 19 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema chanzo kikuu cha nuru. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ile aya ya 9. Katika fungu hili neno la Mungu linasema, kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Hakuna nuru nyingine iliyowahi kung'aa au itakayong'aa juu ya binadamu walioanguka isipokuwa ile inayotoka kwa Kristo. Yesu Mwokozi ndiye nuru pekee inayoweza kuliangaza giza la ulimwengu unaolala dhambini. Kuhusu Kristo imeandikwa, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ya 4. Ilikuwa ni kwa kupokea maisha yake ndipo wanafunzi wake wangeweza kuwa wachukuaji wa nuru. Maisha ya Kristo katika roho, upendo wake uliodhihirishwa katika tabia, ungewafanya kuwa nuru ya ulimwengu. Binadamu hana nuru ndani yake yeye mwenyewe. Mbali na Kristo, sisi ni kama mshumaa usiowashwa, kama mwezi wakati uso wake umegeuzwa usiangalie jua. Hatuna hata mwale mmoja wa mng'aro wa kutawanya katika giza la dunia. Lakini tunapogeuka kuelekea kwa jua la haki, tunapokutana na Kristo, roho yote inawaka kwa mng'aro wa uwepo wa kiungu. Wafuasi wa Kristo wanapaswa kuwa zaidi ya nuru katikati ya binadamu. Wao ni nuru ya ulimwengu. Yesu anawaambia wote walioitwa kwa jina lake, mmejitoa kwangu, nami nimewatoa ninyi kwa ulimwengu kama wawakilishi wangu. Kama Kristo alivyo njia ya ufunuo wa Baba, ndivyo tunavyopaswa kuwa njia ya ufunuo wa Kristo. Wakati ambapo Mwokozi wetu ndiye chanzo kikuu cha nuru, usisahau ewe Mkristo kwamba amedhihirishwa kupitia kwa binadamu. Baraka za Mungu hutolewa kupitia kwa wakala wa kibinadamu. Kristo mwenyewe alikuja ulimwenguni kama mwana wa Adamu. Ubinadamu uliounganishwa na asili ya kiungu lazima uguse ubinadamu. Kanisa la Kristo, kila mwanafunzi binafsi wa mwalimu, ni njia iliyoteuliwa na mbinguni kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu kwa wanadamu. Malaika wa utukufu wanasubiri kuwasilisha kupitia kwenu nuru na uweza wa mbingu kwenda kwa roho ambazo ziko katika kuangamia. Je, wakala wa kibinadamu atashindwa kuwakilisha kazi yake aliyoteuliwa? Lo, ndipo kwa kiwango hicho ulimwengu unanyimwa uwezo ulioahidiwa. Lakini Yesu hakuwaamuru wanafunzi, jitahidini kufanya nuru yenu iangaze. Alisema, nuru yenu na iangaze. Ikiwa Kristo atakaa moyoni, haiwezekani kuficha nuru ya uwepo wake. Ikiwa wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo si nuru ya ulimwengu, hiyo ni kwa sababu nguvu ile ya uhai imewaacha. Ikiwa hawana nuru ya kutoa, ni kwa sababu hawana uhusiano na chanzo cha nuru. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninang'aa? Ni njia ya nani Yesu ataiangazia kupitia kwangu leo? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.